Wewe sikiza hapa, acha kulalamika.
Hapo.
Analalamika sana huyu mwalimu.
Anaona ni ice cream hiyo mimi.
5:6.
Inasemaje?
5:6 inasema mwalimu, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Inasemaje? Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali fanyeni nini?
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
Basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na muoshe miguu. Hiki ndio tulichoambiwa tufanye sisi Waislamu. Hatujaambiwa tufanye vitu ambavyo Yesu hajafanya, kwa sababu Yesu alibatiza kwa Roho na moto. Mwalimu alikufafanulia vizuri. Yesu hakubatiza ubatizo wa Yohana. Tukauliza swali, kama mnasema Yesu kabatizwa, wapi Yesu kafanya dhambi? Tunaomba andiko. Wapi Yesu kafanya dhambi? Kwa sababu ubatizo wa Yohana ni ondoleo la dhambi, na nyinyi mnasema mnapobatizwa mmeokolewa, na Yesu hakuja kuwaokoa. 3:23 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Yesu hajaokoe ninyi mchekwe.
3:23 Matendo ya Mitume inasema mwalimu, 3:23 inasema hivi, 23 inasema mwalimu, na itakuwa, inasema na itakuwa
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? 13:23 Matendo ya Mitume, katika uzao wako mtu huyo.
ala 13:23. Inasema 23 inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Ndio. Endelea. Mungu mwenyewe amewaletea Israeli muokozi, hajawaletea nyie waokozi, bali mwokozi kapelekwa kwa wana wa Israeli. Kwa maana Yesu hajawa mwokozi kwenu nyinyi wa Kenya. Twende.
Inasema yani Yesu kama alivyoahidi.
Yani kama weka sina, ukija hapo uje tuambie ahadi ya Mungu inavunjika. Kama ahadi ya Mungu haivunjiki, Yesu si mwokozi kwa wana wa Israeli. Samahani, si mwokozi kwa watu wote, bali kwa wana wa Israeli. Ndio maana Yesu akanena akasema maneno mazuri katika 15:24 Mathayo, akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bi maana alijua ahadi ya Mungu haivunjiki milele. 7:21 kitabu ni cha Mathayo, atuachi Mathayo.
7:21 Mathayo inasema 21 inasema hivi, si kila mtu 21 atakaingia katika ufalme wa mbinguni.
Msikilizeni Yesu, twende. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Endelea.
Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Asante. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu kwa kuamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mmoja, bali Yesu si Mungu. Twende.
aliye mbinguni. Wengi watakuja siku ile.
Wengi kama hawa wakifanyaje?
Inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Watamwambiaje Yesu? Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako toa pepo? Yesu atawaambiaje siku hiyo?
Ndipo nitakapowaambia dhahiri, siwajui nyinyi kamwe.
Nini? Luka 13:23, twende.
Luka 13:23.
Twende mwalimu.
Unapiga nyundo baba, inasema 23:13 kita
Inasemaje? Kaja akasema anakula mkate na damu ya Yesu. Twende.
23:13 inasema na Pilato.
Inasemaje? 13:23 Luka.
Luka 13:23 ndio nishafika hapo, niko hapo hapo.
Twende mwalimu.
23 inasema hivi, inasema mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Inasemaje? Bwana we wanaokolewa, watu wanaokolewa ni wachache.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Akawaambiaje? Changamka, kasina anasimama, kwa maana wengi kama hawa wataka kuingia wasiweze kuingia katika mlango. Kwa nini?
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mtaanza kusimama na nje na kuubisha mlango
Akasemaje? Kama hawa baada ya kubisha mlango atasemaje?
mkisema, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, tufungulie.
tufungulie.
Endelea.
Yesu atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Atawaambiaje? Kwa nini?
Inasema ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa
Ndipo mtakapoanza kusema tulikula, tulia, tulikula, bi maana tulikula mwili wa Yesu, alafu tulikunywa damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ni kiasi gani eh? Sijui ni milimita ngapi.
Mje mtuambie. Twende.
Na walifundisha katika njia zenu.
Na tulifundisha katika njia zetu.
Naye atasema, Nawaambia, siwajui mtokako.
Yesu atasemaje? Siwajui mtokako.
Ondokeni kwangu ninyi nyote wafanyaji wa udhalimu.
ninyi mlio Bimaana unapokula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, wewe ni mfanyaji wa udhalimu.
Hapo sasa.
Hivyo ndio Korani imewanyima kubatizwa.
Hivi nauliza swali moja.